Karibuni tuwe pamoja katika kumsifu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, na tukiondoka hapa tukayafanyie kazi mafunzo tutakayoyapata kwa kuhurumiana, kupendana na kutakiana amani.
Akitoa nasaha kwa waumini waliohudhuria Maulid ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika katika viwanja vya Maisara na kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa, Ustazi Mohamed Ali Mohamed kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana amesema ni vyema Waislamu na wananchi kuepukana na vitendo viovu ikiwemo mifarakano na chuki baina yao kama njia ya kumfuata Mtume kwa vitendo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Allah muhifadhi, kwa kuiga mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kutaka kujenga taifa lenye umoja na mshikamano, kutuunganisha Wazanzibari na kuwa kitu kimoja. Na rais huyu ndiye ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Tunamuomba Allah ampe msimamo huo huo wa kulinda umoja huu, kuweza kumshinda yeyote anayetaka kutufarakanisha na kuvunja umoja huu.
Akisoma historia fupi ya Maulidi hapa Zanzibar, mshauri mkuu wa kamati ya maandalizi Sheikh Sherali Chafsi amesema kuwa shughuli hizo za Maulidi hapa Zanzibar zimeanzishwa mapema mnamo mwaka 1926 kwa mashirikiano ya Waislamu wote wanaoishi hapa Zanzibar.
Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakisomwa majumbani, vyuoni, madarasa za misikitini na kadhalika. Mnamo mwaka 1926 Maulidi yalipewa hadhi ya ngazi ya kitaifa na serikali kwa kusomwa na kuadhimishwa rasmi. Kuadhimisha kwa maalum haya ilikuwa ni mapenzi ya watu wa Zanzibar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Wazanzibari waliungana na wenzao ulimwenguni kote kufanya maadhimisho haya.
Aliongeza kuwa jumuiya ya Milad Nabii hapa Zanzibar iliundwa kwa dhamira kuwaunganisha Waislamu na kusimamia sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mwaka huu wa 2021 inatimiza miaka 96 ya usimamizi wa shughuli hizo.
موارده وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى.
شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تأيا.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu